Hii ni Kick Media inakuletea takwimu fupi za matamasha mawili ya timu kubwa hapa Tanzania kati ya Simba Day iliyofanyika tarehe 6 Agosti 2023 na ile la wananchi Yanga iliyofanyika tarehe 22 Julai 2023. Simba Day tiketi zilizonunuliwa ni jumla ya tiketi 58,000 huku tiketi 2,000 zikiachwa kwa ajili ya wageni waalikwa, waandishi wa habari na watu wa ulinzi na usalama. Na tiketi hizo zilimalizika siku tatu kabla ya tukio. Huku siku ya wananchi Yanga tiketi 40,000 ndizo zilizonunuliwa kwa ajili ya tukio hilo. Simba Sports Club wameshinda mabao 2-0 dhidi ya timu ya Power Dynamo kutoka Zambia, huku goli la kwanza likifungwa na mchezaji Essomba Onana dakika ya 5 na la pili lilifungwa naye Fabrice Ngoma dakika ya 75. Huku siku ya wananchi Yanga walishinda bao 1-0 dhidi ya timu ya Kaizer Chiefs kutoka Afrika ya Kusini, goli likifungwa naye Kennedy Musonda dakika za nyongeza kipindi cha kwanza. Siku zote katika matamasha haya huwa kuna mgeni rasmi ambaye huhudhuria katika tamasha hilo, na mgeni rasmi katika tamasha la Simba Day 2023 alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye mbali tu ya kuwa mgeni rasmi alipata wasaa wa kupiga picha na wachezaji na pia amewahutubia wanasimba, wanamichezo pamoja na Watanzania kwa ujumla, huku akisisitiza kuwa ataendelea kununua magoli yatakayofungwa na Simba Sports Club, Yanga Sports Club, Azam FC na Singida Fountain Gate FC katika michuano ya kimataifa ili kuendelea kutoa motisha kwa timu hizi kufanya vizuri katika michuano hiyo barani Afrika. Hii ni Kick Media, salia hapa kuwa wa kwanza kupata update mbalimbali za kimichezo. Pia nipende kukukumbusha kuwa tunapewa nguvu na taasisi ya Mtetezi wa Mama. Kauli yao ni ukimvaa tunakuvaa. Takwimu hizi zimeandaliwa na kusomwa na Sofia Charles. Kick Media, we entertain till the last drop.